Naishi na watu zaidi ya wawili.
Sijakuelewa bado. Naishi na watu zaidi ya wawili?
Nipatie huo mfuko wangu. Nakupatia hii dawa, ila hii dawa ina masharti. Ukitaka kuona ambavyo unataka kuona, unajimwagia usoni kama unanawa, lakini sharti ni moja tu. Kama utaona vitu vya kutisha, haitakiwa upige kelele. Shika. Shika mikono miwili, usiende nayo chooni, lakini pia usiweke chini ya uvungu.
Sawa.
Dadangu, kama yakikushinda nitafute, natokea katika kijiji cha Nyankumbu. Ukifika pale uliza hata mtoto mdogo Mkuza, utafika nilipo. Ai. Wala usinisindikize, mimi nitafika tu.
Kwani huyu ni nani? Na amejuaje matatizo yangu?
Yo, why you damn late, Jiga? I waited for you all this time, man. Oh, pretty sure. Yo, what's up, man? You know what? I love you, girl. You're so beautiful. I'm from South Africa. If you're ready to go with me in Johannesburg, come on, we can go, man. Come on, give me your hand. So nice.
Kaka, huyu nitamuelewa kweli?
Sio tu Kiingereza, hata Kiswahili anakijua.
Aya, ngoja tuone.
Oh, nigga.
Yo.
Mtoto mwenyewe ndio ya. Chuma cha Mjerumani.
Yeah, man, she's so beautiful. Yeah, you know what? Tonight I want to take her to a date, man. So, are you ready to go out with me? Yo, you know what, Shorty Jiga? Can I get your phone number? Yeah, what I mean that nataka phone number yako.
Sasa mimi simu sina.
God damn. Beautiful girl like you don't have a phone number. Oh, listen, these are mine. Siwezi nikakupa kwa sababu ni zangu. Ila I'm gonna buy you a new phone, nitakununulia mpya.
Kaka, mimi nitamuelewa kweli huyu?
Sogeza sikio. Faa kama sivyo kwa baya. Usiniangushe.
Haina shida.
Yo, see, I'm gonna take her for a date tonight, man. Yeah, nataka nitoe out leo. Asma.
Hapo kutakuwa kuna tatizo kidogo. Ngoja tukaongee.
Na uhakika nimefika nyumbani. Odi wenyewe.
Bwaga.
Kumera. Hi.
Jamani, jamani, Ngole we. Nakuona tumbo limeshamili. Limejaajaa. Natamani mtoto akija kuzaliwa humo ndani aje kuwa shupavu kama mjomba wake bwage yala.
Haya, na wewe mbona umepungua hivyo?
Yaani ukishazungumza kuhusu kukonda roho yangu nani? Unanikumbusha mateso nilikotoka. Jamani, nimepitisha mateso magumu mimi, nimehangaika. Eti polini kuna vita, mjini ndo kuna vita sasa. Tunasema eti tunamuogopa simba sasa hivi mjini, sasa hivi simba ndo kacha kwa binadamu. Au ni noma ukulaza njaa.
Asa naye vipi kunitoa kule kuniita huku? Mbona unanitia aibu mbele ya mgeni jamani? Ah.
Mimi naondokaje bila kitu wewe?
Sasa kumbe shida ilikuwa hiyo tu. Basi ngoja nikaongee naye.
Dakika 5.
Sasa kaka hapa amesema hawezi kutoka bila kumpa hela, maana yeye ndiye ameleta huku.
God damn. I knew that he wants money, man. All right, how much? Oh. No, I got down this money, man. So.
Shika. Sasa sikia. Hapo buku yako, buku yangu. Sasa uende vilabuni huko ukamalize yote. Baba utanibeba mgongoni bila mbeleko. Hangaika.
Jiga.
Yo.
Leta hizi tano.
Don't worry, man. I'll be back. So beautiful. No, man. But well. Yeah.
Nakulisha mara moja kama kuku.
Haya, karibu.
Unahisi utakuwa umenikimbia? Shenzi mkubwa wewe. Kuonyesha unyanyi.
John Walker mambo? Samahani kakaangu. Mimi kwenye kijiji mgeni. Ila ujio wangu leo nileta huku mimi kuna mkaka namuulizia. Mkaka fulani hivi amazing, anajua kunyumburika nyumburika hivi. Mwembamba kama Chris Brown. Yaani ana lips denda ukimuona tu unamjua ndio yeye. Alafu aliniambia dadake anaitwa Ngole.
Umekosea jina lake. Sio Ngole. Anaitwa Ngole Kitumbo. Ana mimba ya miaka 2 bila kuzaa.
Miaka 2 bila kuzaa? Huyo mtu au vampire babangu?
Kuwa na heshima.
Aya sawa. Samahani. Haya, naomba nipeleke. Eti John Walker.
Twende.
Twende vipi? Mimi sipajui, tangulia twende.
Sawa, samahani. Let's go. Kuwa na heshima.
Yo, sister, what's up? I'm just with my best friend. We're somewhere around here, you know. It's my best friend, so I want to take her to South Africa, Johannesburg, Dome City there. You know what I'm saying, man?
Wewe usiniletee drama hapa. Tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane hasa. Hey.
Yo, Shorty Jiga, you know what? This is my sister. I talk too much, so inabidi tuache kidogo kae pembeni pale.
Sister, mbona tunaharibia na michongo tena? Unaona kabisa nipo na mchumba hapa afu napayuka payuka.
Usimcheze chatu, oh chatu we, kila usimrushie, oh chatu we, usimcheze chatu, wapi sukusa, oh chatu we, dongo usimrushie, oh chatu we, usimcheze chatu, oh chatu we, dongo usimrushie, oh chatu we, oh chatu we. Nikupendwa ndio huko. Pendwa kwa chatu we, hii tume ala sulula oye zombi haonjo.
Haki ya Mungu alai. Haya, mwenzetu wewe na Uingereza wapi na wapi? Hebu tuongee Kiswahili kwanza tuelewane. Haya, nieleze.
Wewe unajua kabisa mimi nimetoka South, si unajua?
Ah, wewe mtoto wewe, Sauzi. Unanishangaza sana. Yaani wewe kutoka hapa tu kwenda mjini, umekaa huko ndo kuja hapo unaongopa umeenda Sauzi. Na Kiingereza juu, yaani Uingereza ule ule. Ndugu yangu. Na watoto wa watu kama hivi. Haya, unampeleka wapi yule binti wa watu saizi najua kali hili?
Ah, yule mchumba yule. Nilikuwa namzungusha zungusha tu hapa mtaani, si unajua mgeni.
Nani mgeni?
Si yule.
Yule mgeni yule. Yule ninamjua mpaka anapokaa. Amezaliwa hapa hapa, amekulia hapa hapa kijijini. Unamtembeza tembeza unampeleka wapi? Najua tu yule binti kuna sehemu unampeleka. Lakini usiseme kama unamtembeza tembeza. Tuachane na hayo, maana hata hayanihusu. Sasa basi, nyumbani kule nimepotelewa na 3,000. Elfu hizi 3,000.
Ah, dada mimi hiyo hela mimi sijaichukua bwana.
Yaani huo umechukua, uwe hujachukua, pale ndani tunakaa watu hawa wawili, mimi pamoja na wewe. Kachukua nani? Sasa ninatoka, naenda hivi. Nikirudi 3,000 yangu niikute. Sisi tumeelewana hapo? Na yule binti yule sitaki nimkute nyumbani.
Sawa sister, mimi nimekuelewa.
Yo, Sister Gaia, yeah. You know what? I'll come back home now, man. Yo, yo, babe, let's go.
Yule nani yako?
Come on. Let's go. Don't worry them with me. My sister, let's go.
Nyumba yenyewe tumefika.
Ha? Kumbe mshamba eh? Ina maana mimi kunipigisha kona kubwa ile, kumbe nyumba yenyewe hii. Mgonjwa eh. Ila sawa John Oka, asante. Sasa hivi sina hela, ila nikipiga na mimi wedding yangu kubwa, nitakutafuta nikulipe, sawa?
Sina shida ya hela.
Odi. Odi.
Karibu pita na mgonjwa.
Wewe amekufa. Wewe. Imekuwaje mpaka amezimia?
Samahani dadangu. Kwani unamjua huyu?
Yaani sio kumfahamu tu. Mimi huyu namjua kwa matandu na makoko. Ina maana kanitoroka kule mjini amekuja kufia huku eh? Haya, nataka kujua amezimia kwa sababu gani?
Huyu mimi ni mdogo wangu, amekuja kunitembelea. Kwa sababu ni mara ya kwanza nikasema ngoja niende gengeni kumtafutia chochote kitu. Ila wakati narudi nimekuta watu wamejaa hapo nje. Nauliza naambiwa amezimia. Ndio umenisaidia kumuingiza ndani. Kwani wewe ni nani yako huyu?